Nataka turudie kila siku mpaka wasikie. Kazi ya MP sio ya CDF. Kazi ya MP sio ya bursaries. Education is supposed to be free and compulsory, Article 53B. Na MP yote anakuja kutuambia ati mambo ya 2027, ati mambo ya bursaries na mambo ya sijui nini, apigwa mayai. Na ukipatikana mtoto ati kwa hiyo constituency yako na hajaenda shule, nimuulize wewe MP wa Tiaty, wewe MP wa Mariakani, MP wa wapi, MP wa wapi, mtoto hajaenda shule kwa nini? Wanachapa kuchapa vijerezi huko, viboko huko nyuma. Ta, kwa nini mtoto hajaenda shule hii constituency yako, watoto kwa nini hajaenda shule? And it's supposed to be free and compulsory, compulsory that it is mandatory shall. Na kazi ya MP kwa under Article 95, legislative work, hiyo ndio the most important, kutengeneza sheria, checks and balances, sio kukuwa na president mwenye anatoka leo anasema hey, hii inafaa kuoniwa na Uganda na Kenya, hii inafaa nini? No, there is a constitution that is supreme, na MPs ndio wanafaa kukuko checks and balances. Kama ni budget line, no one is supposed to be denied the development because ati ya nini, because ati is not aligned to the presidency ama nini nini. We have a clear constitution. Everyone pays taxes and everyone is supposed to get equality, equity. Na wenye tumesema watakuwa na chapo mayai, wenye wanaenda kukusema sijui mambo ya bursaries, mambo ya CDF na nini na nini, it's supposed to be free. Hizo funds zote ziwekwe pamoja in one fund. Wakiku, kama mtoto hajasoma shule au hajasoma na constituency yako, viboko. Viva Grandson of Mau Mau wakili. And the constitution is the supreme law of the land. It's above the president, above judiciary, and it is above even parliament. Viva.